J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Barua yake ile ulisoma au umeisikia?
Nimeiona analalamikia kuhusiana na figisu alizofanyiwa ya klabu yake kufanyiwa kwamba kupelekwa Zanzibar. Hizi ni figisu. Umenielewa? Mimi nataka niwaambie, inawezekana bado ni mgeni kwenye haya mashindano. Inawezekana bado ni mgeni kwenye haya mashindano. Ukisema masuala ya figisu, mpira wa Afrika ni vitu vya kawaida. Umenielewa? Lakini pia kwa nini hakulalamika wakati Simba ameenda kucheza nusu fainali pale New Amaan Complex Zanzibar? Kwa nini hakulalamika? Kwa nini hakusema pale zimefanyika figisu? Hakuliona hilo. Leo kwenye fainali aseme amefanyiwa figisu. Aache kuwatoa watu mchezoni. Wanasema mfamaji hakosi kutapatapa. Inawezekana ukweli na uhakika kwamba habari zilizopo Simba ameshaona uwezo wa kuchukua kombe hili haipo. Sasa kilichobaki ni kutafuta huruma, ili wakikosa warudi waseme tulifanyiwa figisu. Huo ni mpira wa kizamani na wa kitoto. Wao kama wameandaa kikosi bora kadri walivyokuwa wanajitapa mwanzo kwamba hili kombe lazima walichukue na hapa hatoki mtu, wakaende wakaonyeshe makali yao. Mchagua jembe si mkulima. Kama wao unahitaji mashindano, unahitaji vita, peleka wanajeshi wako. Umenielewa? Kwa nini uanze kutumia mporojo, maneno mengi? Zile mimi naita ni porojo ambazo hazina sababu. Mimi nataka niwaambie mashabiki na wanachama wa Simba, msipelekwe vile ambavyo wao wanataka. Nendeni mkawahoji viongozi wenu. Imekuwaje sasa hivi mnaanza kutuletea porojo za kwamba mmefanyiwa figisu? Nusu fainali tulichezea wapi? Na wote tunaujua uwanja huko kwenye marekebisho kwa ajili ya AFCON na Chani. Maandalizi ya kwanza ni Chani 2027 kwa ajili ya AFCON. Na shirikisho la mpira Tanzania limeshasema, CAF wamesema fanyeni marekebisho, na mwezi wa 9 sio mbali. Chani ilitakiwa ifanyike mwezi wa pili, sio? Ikasogezwa kwa sababu ya marekebisho ya uwanja ulikuwa hujakamilika mpaka mwezi wa 9. Wakapewa favor mashindano yao ya shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali wametumia uwanja. Baada ya hapo, baada ya kucheza na Al Masry, uwanja ukafungiwa, waingie kwenye marekebisho. Intake 1 tuseme ilifanyika, intake 2 inahitaji marekebisho makubwa kuelekea Chani. Ndio maana wakaambiwa kwamba uwanja wenu wa nyumbani mtautumia New Amaan Complex Zanzibar. Figisu gani wamefanyiwa?
Na unaambiwa uwanja huu wa New Amaan wao ndo waliupendekeza kama uwanja wao extra wa nyumbani.
Yes, na ndio ukweli ambao uliopo kwamba wao walipeleka viwanja viwili mapendekezo ya kwenye michezo yao kama nyumbani. Uwanja wa kwanza ulikuwa Benjamin Mkapa, uwanja wa pili ni New Amaan Complex ambapo pale Zanzibar. Sasa kiwanja cha kwanza kipo kwenye marekebisho, kila mtu anajua. Wadau wote wa mpira wanajua. Wamepewa uwanja wao wa pili waliochagua. Sasa ni figisu zipi? Swali linakuja. Ni figisu zipi wamefanyiwa? Nani alipeleka mapendekezo huo uwanja? CAF amekuja tu amekurupuka kutoka kule kusema kwamba Simba uwanja wenu wa nyumbani ni huu. Si wamefuata mapendekezo? Na wale CAF wamejiridhisha kwamba uwanja wa New Amaan Complex unafaa kwa mashindano na hauna shida, tofauti na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wasilete sababu ambazo hazina msingi. Wao kama wanatolewa waseme wametolewa kulingana na wachezaji wao hawakidhi viwango vya kucheza fainali. Walikocheza au walikopita timu walizokuwa nakutana ni sana Ken Gold, KMC, Mashujaa, hazikuwa hapa intensity kubwa ya kuweza kushindana nini fainali. Mmenielewa? Na ndio maana siku zote sisi tumekuwa tukiwaambia Simba, kama uko kwenye michuano mikubwa, cheza mpira hata ligi ya ndani, onyesha ushindani. Usitumie nguvu ya waamuzi kupata matokeo. Sasa madhara ya kutumia waamuzi na kupata matokeo ndio shida yake ndio hii. Na kama wote mnakumbuka, huu uwanja leo wanaoulilia, huu uwanja si ndio tarehe 8 walikimbia? Au kwa nini hatukusema Simba wamefanya figisu za kukimbia mechi? Tarehe 8 walikimbia hapa. Tarehe 8 walikimbia hapa. Huu uwanja Simba ni wageni?
Sio wageni.
Huu uwanja Yanga ni wageni? Huu uwanja kiasilia Nataka niwaambie wadau wote wa mpira ambaye anautumia mara nyingi au wanaotambulika kwenye huu uwanja kama wamiliki ni Simba na Yanga. Ni Simba na Yanga, mechi zao zote kubwa zinachezeka hapa. Azam ana uwanja wake, lakini inapokuja swala la dabi, Simba na Azam, Yanga na Azam, uwanja wao ni hapa. Hatutumii dabi KMC, hatutumii dabi labda Mwanza, hatutumii dabi Azam Complex. Ni mara chache. Ni mara chache. Sasa sisi Simba alitoa vizingizio ambavyo havina msingi. Labda angecheza ile mechi ya tarehe 8 ingemuonyesha Simba madhaifu yake yako wapi kuelekea hii michuano ya kimataifa. Kukimbia kwake dabi tarehe 8 ndio leo anakuja kukutana na timu ngumu kwa Tanzania bara. Umenielewa? Au kwa Tanzania hii au kwa Afrika. Moja ya klabu ambayo inaweza kukupa kipimo sahihi ya kwamba wachezaji wako wanafaa au hawafai kwenye mashindano makubwa ni Yanga.
Acha masiala bwana.
Mimi nakwambia ni Yanga. Wewe kama hujacheza na Yanga huwezi ukajua udhaifu wako. Huwezi ukajua. Kwani aliyemuonyesha mpaka anaenda kusajili Ateba ni nani? Kama mnakumbuka tulivyompiga ngao ya jamii, sasa akasema hana striker, akaenda kumleta Ateba.
Naam.
Ateba anatua, wakamjaza ujinga kwamba huyu ndio bonge ya striker na anafaa. Tukasema karibu kwenye dimba, na akajinasibu kabisa kwamba naenda kumfunga Yanga. Huyo Yanga lazima mimi ni mfunge. Mwisho wa siku dakika 90 alifanya nini? Vikawa vichekesho, kila mtu anamuita mzito kama mkungu wa ndizi. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli ndio hiyo. Sasa ndio maana tukawafunga tena, kama unakumbukumbu vizuri, mzunguko wa kwanza wa ligi. Baada ya hapo wakaendelea kucheza timu ambazo hazina uwezo, marefari wanawafanyia flash kwamba waweze kuonekana wao ni bora. Leo hii wanaenda kutana na intense game, wanaanza kulalamika eti wamefanyiwa figisu. Mbona Morocco hawajasema kama walifanyiwa figisu kupigwa chuma mbili? Mbona wasemi? Na zile goli mbili je, zilitokea figisu?
Goli ya Bengeni ala. Hamna.
Hao hawakustahili kwenda kuchezea Morocco. Simba hawastahili kuchezea Zanzibar.
Stahili. Stahili.
Leo hii mechi ingepangwa, shirikisho la mpira wa Tanzania ingesema Simba uwanja wenu wa nyumbani kwenye haya mashindano mtakuwa ni Mwanza, na CAF wakapitisha, wangesema wamefanyiwa figisu.
Ngine labda. Jua.
No, pengine ndio maana tuwaeleze sababu za msingi. Umenielewa? Wakitolewa kwenye haya mashindano, kombe wakachukua RS Berkane, inatakiwa wasimame kuambia wadau wao au mashabiki wao na wanachama wao kwamba mwaka huu tumejifunza kitu, kama Yanga tulivyosimama. Viongozi wa Yanga hawakutaka unafiki, wakasema kweli tumeteleza, tulikuwa tunalitamani ile kombe tulibebe, na sisi ndio tuwe klabu ya kwanza kutoka Tanzania kubeba kombe hili, lakini isiyotarajiwa yamekuwa sio, ila tunajipanga kwa wakati mwingine tutafanya vizuri na tutalileta kombe. Na hata wao wasimame kuambia wadau wa mpira. Simba shida kwamba wanaanza kuficha ficha vitu, kudanganya danganya, hiyo si sawa. Mpira uendi hivyo, sio kama tunaelewana vizuri? Yes. Kwa Simba inatakiwa na kila sababu ya kusimama na kunyosha maelezo kwenye hii michuano. Mimi nina uhakika na ninawahakikishieni wa Tanzania, kama mimi Uchebe Yanga from Ludewa kwa Wapangwa, Simba hatoboi. Simba hatoboi kombe na alibebi. Mwenye kombe amekuja. Kama mnamkumbuka RS Berkane, nataka nikumalizie kwa hapa kwamba RS Berkane kwenye hii michuano yote karuhusu goli mbili tu, kafunga magoli 20. Umenielewa? Ukiangalia Simba anaingia anasema yeye ni mkubwa kwa kupiga mashuti mengi. Umenielewa? Kwa kupiga mashuti mengi. No. Mashuti yake hayana faida. RS Berkane amepiga mashuti machache yenye faida. Make yeye anacheza mpira wenye malengo zaidi kuliko nani? Kuliko Simba. Simba anacheza mpira wa kujitesa na kujiumiza na wa show off. RS Berkane anacheza mpira wa show off. Anacheza mpira wa malengo na wenye faida. Ndio maana aliweza kumwadhibu kule, na anakuja huku na mpira wake tena wenye malengo usiokuwa na show off, na atamwadhibu tena. Kwa atatumia hii fursa kuhakikisha Simba anaondolewa kwenye hii michuano na RS Berkane anakuwa bingwa.
Bwana Uchebe.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, Unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.